Hello. Kama kawa. Ndio. Ah. Anatoa? Dalali anakula 50. Mtu wenyewe anampa shilingi ngapi? 200,000. Oh, di. Ah, hilo mimi nalijua, hilo nalijua, hilo nalijua. Yuko maeneo gani jamaa mwenyewe? Yuko Bagamoyo? Magomeni. Oh. Magomeni, Magomeni. Kwake hotelini? Hotelini. Si leo leo tu au? Ah. Oh. Kwa akifika mimi nachukua 50 yangu, yule anapewa 200,000 yake. Kiondoka asubuhi atajijua mwenyewe, si ndio? Ah. Sawa, sawa. Haina shida, nakurudia sasa. Haina noma, nakurudia. Jamani. Vitu vingine hivi. Sasa hapa ni mcheki nani, mcheki nani, mcheki nani, mcheki nani, mcheki nani. Njoo, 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 njoo kaa chini. Kaa chini tuzungumze hapa.
Mungu wangu.
Tuzungumze.
Nimechoka.
Pole, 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 pole sana na majukumu, pole. Unajua mwanamke ni mtunza familia, mtunza nyumba. Nyumba ambako ukiona inapendeza, inavutia, watu wanapenda kuwatembelea. Jua una mwanamke bora na mzuri kwa ajili ya kutunza vitu. Na mwanaume ndio kiungo mchezeshaji.
Asante.
Yaani ukiona nyumba inapendeza ujue kuna mwanaume mwenye sana sana.
Akili.
Na mwanaume huwa anaangalia fursa iko wapi, familia yake ineemeke. Sio, unanielewa?
Mwanaume mpambanaji.
Mwanaume yoyote, yes, mwanaume yoyote lazima ahakikishe kila kitu cha familia kinaenda.
Sawa.
Kuna mchongo. Huu mchongo kama akili za mtu finyu anaweza sielewe, ila kama akili zako ziko standard ya kupambania maisha, una focus maisha, akili yako inakutuma kuna kitu kabisa unahitaji, una malengo mazuri na familia yako, utanielewa. Utanielewa.
Mimi kwenye maisha yetu mimi nitakuelewa. Sasa yaani nitaacha kuelewa vipi ambavyo vitu najua hichi ni cha familia.
Hivi mfano linakuja swala la masaa 6 au 7, 250,000.
Masaa 6 au 7.
250,000.
250,000, yani sijaelewa bado.
Yaani kikazi cha kufanya masaa 6 7, 250,000.
Kuna watu hiyo 250,000 wanafanyia mwezi mzima. Hasa masaa 7.
Alafu sio kusema labda ni kazi ngumu, kwa sababu unakula, unakunywa, unaamua wewe, unaoga, unafanyaje, unapumzika, kuna feni, kuna AC, kuna TV.
We.
Ni wewe tu unaamua unaifanya kwa miundo mbinu gani. Kwa hiyo akili yako ndio inakufanya uchukue hela haraka kizembe kabisa.
Yaani siwezi, yaani hicho kitu ni cha muhimu. Yaani ni mtu akikataa ana akili. Sababu ni kitu ambacho masaa 6 kweli mme wangu.
Mimi na wewe ndio maana tunaendana.
Akili ziko sawa.
Tunafanana kabisa, nakwambia mimi na wewe. Sisi kama mapacha.
Wakati kuna watu wanafanyia hiyo 200,000, 250,000. Wanafanyia tu kazi mtu 150,000 mwezi anaisotea.
Hapo inaongezeka laki. Na mimi nikasema hivi kwa sababu mimi mume, hii mvua isije katuharibia, mimi nachukua laki, wewe mke wangu unachukua 150,000.
Ina
Yote yote yote. Wewe si unafanya kazi bwana, mimi ndo nimelizia.
Wewe yani mume wangu mimi hapo napokupendea.
Ala.
Yaani masaa hela hela hizo una tamaa.
Mimi naangalia fursa.
Angekuwa mwingine hapa angepata 50,000.
Hapana, kwa sababu wewe kazi unaifanya wewe na wewe una vitu vyako vya kufanya.
Sio, unanielewa? Lazima 150,000 yote nikuachie wewe.
Yaani katika hii dunia nashukuru sana Mungu akunipa mume mwelewa, mwenye akili kama wewe.
Na mwenye akili safi. Safi sana. Safi. Sasa hapa baadaye yaani hapo unatakiwa ujiandae. Baada ya nusu saa bodaboda anakufuata.
Boda boda anipeleka wapi sasa?
Ehe, ndio anakupeleka kwenye hiyo kazi sasa.
Kazi gani kwanza? Maana tena nasema hivi.
Kazi mimi nitakupeleka ukauliwe? Mimi nitakuchukua nikupeleka ukauliwe?
Sawa, ndio bidi unijue kwamba natoka hapa nyumbani kufanya kazi.
Kazi ya kawaida, yani mpaka mimi nakwambia unaenda kufanya kazi na maana simple, simple.
Ndio nielekeze mazingira yapi ili na mimi nijue najiandaa vipi.
Iko hivi, mimi nakupa sasa tactic. Si unajua mbinu.
Za kivita.
Boda boda ikija hapa, unatoka hapa na kupeleka Magomeni. Bondeni Hoteli pale.
Magomeni.
Bondeni Hoteli pale. Mapipa kwa hapa. Pale Bondeni Hoteli. Ukishafika Bondeni Hoteli, nisikilize basi, usiende haraka haraka.
Kuna housekeeping pale au?
Ukishafika pale Bondeni Hoteli, wewe unapita moja kwa moja nini, usiende reception. Unaenda huku restaurant. Unaenda kula.
Na kupika pika nini?
Usipike, unaenda kula.
Kula.
Na vitu ambavyo unatakiwa uagize ukifika pale, kuku nusu ama mzima.
Ah!
Unaweka chips kavu kidogo.
Pilipili kwa mbali.
Ehe, alafu waambie sasa hivi unataka ndizi hizi na roast ya samaki.
Mbili. We, mume wangu ndio maana nakupendea. Kumbe unajua kwamba napenda vitu vizuri eh?
Unaelewa? Si unanielewa? Alafu kutoka hapo kwa kuzuga unaagiza maji lita 1.5. Unaipiga yote wap.
Sasa nitakuwa nimeshiba sana. Hiyo kazi ndio ufanye.
Nisikilize, nisikilize. Ukishamaliza hapo unachukua valu ndogo ile yote yote.
Piga.
Alafu hapo ndo kuna mtu atakufuata sasa, anakupeleka room.
Kuna kubadilisha mashuka nini?
Sio kubadilisha mashuka. Kule ndo kuna kibabu kinakuwa kinakusubiri. Unakasirika nini sasa? Mimi nimemaliza kuongea. Unakasirika nini wakati mimi sijamaliza kuongea? Kule ndo nakutana hicho kibabu sasa. Hicho kibabu kipo ndo kimetoa hiyo 250,000. Mimi nitakuwepo. Mimi nitakuwepo. Lakini mimi nitakuwa chini.
Oh no. Hicho kibabu 250,000 umo chumbani tunakufanya nini?
Sikilize. Mimi si mumeo. Yaani pale nakuwa kama namkodisha. Namkodishia game. Game langu natakiwa nipige mimi night. Namkodishia yeye. Ila yeye anatulipa. Ngoja. Mimi na wewe si usiku tunafanya? Eti.
Hata kama ndio unifanyie hivyo mimi kwa kibabu.
Nisikilize sasa. Wewe kumbe unataka vijana.
Sitaki na kijana.
Nisikilize. Mimi na usiku tunafanya.
Ndio.
Bure. Sasa unamkodishia anatupa 250,000. Uone hapo? Uone faida hapo?
Mimi bwana naridhika na wewe tu.
Nisikilize, kwani mimi sijasema tunaachana? Wewe mbona utumia fursa?
Hivi kweli unanipenda kweli wewe? Kama babu lina maukimwi, lina maradhi, unanipeleka.
Sasa hakuna. Alafu umesikia, katika maisha usipende kuwaza vitu ambavyo vitakuumiza kichwa, usipende kuwaza vitu vya kijinga namna hiyo. Mbona mimi sijafikiria vitu vya kishenzi kama hivyo? Kwamba tunaachana hapa.
Kwa hiyo wewe unipendi kiasi kwamba unaenda unanikodisha mimi kwa mtu kisa 250,000.
Ehe. Biashara hiyo, tekniki ya biashara, tumia akili baby.
Yaani ni biashara gani hiyo mpenzi wangu? Nini najua biashara labda ni biashara, labda nikafanye kazi hapo, nifanye usafi, labda nifue mishuka hapo, lakini kwenda kutoa mwili wangu afu anayenipeleka mume wangu kweli?
Unaona? Unaanza kushirikisha vitu vikubwa, unaanza kushirikisha mwili, unaanza kushirikisha fanya. Ndio maana nikakwambia basi sikiliza, chukua valu kubwa. Wap.
Ili toe aibu.
Wewe unakata ile nini ile feeling kusema mke wa mtu, unakata ile. Mimi nakuchukua mwenyewe asubuhi.
Afu pale naweka kwamba muuzwaji, nikitoa ile mke wa mtu naweka muuzwaji au sikuelewi wewe.
Yaani wewe rafiki yangu, mimi nikajua naongea na mtu ambaye ana focus na biashara, mtu ana akili sawa sawa, kumbe naongea na mtu ambaye anawaza mawazo yake ni ya kimaskini, na ndio maana mimi siendelei.
Focus eh? Mume wangu mwenyewe nalala naye ndani, tunaishi pamoja, kila kitu tunashirikiana. Leo hii imefikia steady wewe ya kuniuza mimi. Ina maana umekosa wanawake wote huko nje huko, watafute uwapeleke mpaka mimi mkeo. Kwa kipi hasa?
Yaani mimi hapo ndo mimi ndo nimekuja kugundua, yaani nimekuja kugundua mimi nimeoa mwanamke ambaye anatakiwa mimi nifilisike.
Kwa 250,000. Ili mwisho wa siku ujione mimi malaya, si ndio? Uniuze mwenyewe afu uje unigeuke mwenyewe baadaye, si ndio? Wewe wewe wewe, chunga tena uchunge na kuheshimu na ninakupenda, ni mume wangu.
Yaani mimi
Siwezi kuongea maneno ya ajabu kabisa, ila kwa hili siko sawa na wewe, umenielewa? Na ukiendelea ukwako unaondoka. Yaani sio kitu cha ajabu kabisa, mimi naondoka. Umesikia? Eti ondoka pale, nenda kuna kibabu utakikuta 200,000, kunywa valuu, sijui utoe mke wa mtu, sijui utoe nini. Hivi unajielewa kabisa unachokiongea wewe?
yaani hapo ndo unapobishana na Uwezo mdogo na uwezo mkubwa. Yaani wewe unatumia uwezo mdogo kufikiri. Mimi niko
Eti unabishana uwezo mkubwa na uwezo mdogo na ngongo. Unaongea kabisa afu mwanaume mzima mbele za watu unajisifu mimi na mke na mke, mke unaenda kumuuza, mke unamtoa kafara tena wewe.
osha vyombo vyako.
Sio nioshe vyombo vyako, nakwambia sikiliza. Wewe unaenda wapi? Mimi hapa ndio nayeondoka. Nitakuacha hapa kwenye nyumba yako.
Wewe sio unanizunguka wewe. Wewe unaondoka kweli unanizunguka unaenda kwenye dili kupiga peke yako. Hapo lazima twende wote.
Kama chatu, akili zangu fyatu kama soli ya kiatu. Mama kachichawa kanipiga na upawa, aliyeshuhudia ni Muhoza ni kahawa. Usama ndiye nani, midevu kama nyani. Wazee wa zamani waliishi kwa amani, wana wala Nachanga kalata tucheze makonzi, sinaga swaga, sinaga mapozi, sinaga makuzi makuzi makuzi, sinaga makuzi makuzi makuzi. Achene kubana wadogo vijana, kula kwa mama amwana jafika washa washa wa pu. I wanna piggy ile like smoke, like a dang nigga dang, like smoke weed, like smoke weed. You know, get beat and it does that, and it make boo, and it woo you, and it woo like a man, like a man down here. Umarekani mwingi hiyo. Ah, mimi ni msela, siwezi kwenda jela. Nikienda jela narudi na mahela, mahela si mahela, majani ya mpela, naluka tikitaka, mademo na nitaka.
Bange hizo. Bange hizo. Bange hizo. Hizo bange.
Ah, mjomba.
Bange.
Taka, mademo na nitaka, mimi si wataki, nauza mishkaki. Ah, mjomba. Nikupe hiyo, sibidi nikupe mjomba. Ah, mimi ni msela, siwezi kwenda jela. Nikienda jela narudi na
Wewe Kevi. Wewe usela unaofanya kwa nyumba yangu?
Hamna hizo sirapu tu. Mimi usela nifanye kwenye nyumba yako mjomba.
Ila
Eh? Hii.
hiyo lap.
Ah, hii wewe mjomba. Si unajua wasanii sisi.
Wewe msanii kumbe?
Mimi mjomba bwana. Nataka niimbe. Yaani katika sanaa hii mimi nataka niimbe na mimi naimba.
Unataka uimbe ama wewe unaimba? Ndio.
Umeona? Na dhamira yangu kwenye kuimba, kwenye mziki nifike mbali ili hata wewe mjomba wangu nikisema meneja yangu ni mjomba wangu.
Kwanza haiwezekani.
Oh, mjomba umewaka.
Hiyo haiwezekani mimi kuwa meneja yako wewe.
Eh?
Haiwezekani mimi kuwa meneja yako. Mimi siwezi kuongoza taira kama wewe.
Kwani unaenda wapi mjomba?
Hapa nilikuwa nataka nitoke lakini nimegaili. Sitoki.
Eh.
Sababu hapa nikisema nitoke nyumba nitaiacha peke yake.
Ah, mimi nipo mjomba fresh.
Wewe haupo. Wewe haupo. Yaani mpaka nafikia stage hii wewe haupo. Mimi siwezi kuacha muuni nyumbani kwangu. Siwezi kuacha muuni nyumbani kwangu kwa sababu wewe haiwezekani. Kwanza mtu unakaa unaongea peke yako. Unarusha rusha mikono, unawaimbia, yani unaimbia visamvu, unaimbia matembele kweli? Kweli.
Ankoli, ankoli. Sikiliza basi ankoli.
Hii unaita miankoli. Umeona jamani?
Mjomba, mjomba.
Ah, je.
Yaani mjomba.
Kevo umechana nywele hapa. Umeikata nywele hapa. Kevo umekata nywele hapa.
Mjomba hii ni wewe, mimi si msanii. Hizi ni kodi.
Wewe msanii wa nini?
Ni msanii.
Wewe ushakulipa kodi? Ushakulipa kodi? Wewe ushakulipa kodi? Miaka yote unakaa bure ushakulipa kodi wewe?
Ah, yaani nakwambiaje, yaani ni kodi unyamwezi. Wasanii lazima tunyoe, lakini
Wewe Mnyamwezi wakati wewe mtu asongea. Wewe Mnyamwezi.
mjomba unakaba.
Wewe Mnyamwezi, wewe si mtu asongea.
Mjomba kila sehemu unakaba sasa. Hebu nisikilize basi.
Mimi nina wizi. Nimekumkaba nani katika maisha yangu? Mimi hapa napambanaga mwenyewe, kila kitu natafuta mwenyewe. Maisha yote mimi napambana mwenyewe kimwenyewe mwenyewe, peke yangu peke yangu, kivyangu vyangu. Mimi nakaba. Kevo naambia mimi nakaba.
Ah, yaani mimi nakuelewesha, wewe hutaki kuelewa mjomba.
Kwa hiyo wewe Kevo unazungumza mimi uelewa wangu sifuri.
Nimekwambia.
Mimi sina akili sawa sawa. Mimi zero brain. Kevo, matusi yako yamenichosha.
Ya.
Yamenichosha matusi yako, huwezi kunitukana nyumbani kwangu.
Mjomba, mjomba. Mjomba, mjomba. Yaani mimi hapa siwezi kukutukana wewe mjomba wangu na siwezi kukuvunjia wewe heshima, umeona? Mimi ni rapa. Hapa nafanya mazoezi. Wasanii wote huwa wanafanya mazoezi sehemu ambayo iko open kwa sababu wasikele watu. Umeona mjomba? Ndio maana nimekuja kujitenga hapa nikaa na rap. Yaani mjomba, ni kitu cha kunisupport mimi.
Umetumia nini wewe?
Eh?
Umetumia nini?
Kutumia nini? Mimi si nimetumia kuimba.
Wewe kuna kitu umetumia. Kevo unakula ndumu.
Ndumu ndo nini sasa mjomba?
Wewe utakuwa unavuta bangi. Binadamu pekee anaweza kucheza na visamvu, anaweza kucheza na nani matembele, ni mvuta bange peke yake.
Sasa
Ndio anaweza kukaa na majani na akadiskasi vizuri.
Kevo, kwangu unaama.
Mjomba, mjomba. Mjomba sikiza basi.
Kwangu unaama. Kevo, liache begi langu, nauli ipo, unaenda Vigwaza.
Mjomba acha ni
Kevo, unaenda Vigwaza. Naomba begi langu.
sasa mjomba unaogopa.
Naomba begi langu.
Jamani. Mjomba, mjomba angalia.
Naomba begi langu.
Ah, subiri basi mjomba.
Acha, acha, acha.
Ah, si ndio nilikuwa naweka chini hamna.
Tunabishana. Tunabishana.
Hamna ndio nilikuwa naweka chini.
Au unataka kunipiga? Nimegaili stoki.
Haya basi naomba.
Ila kwa sababu unatoka hapa, wewe huwezi kukaa hapa.
Mjomba nisikilize basi.
Unaenda Vigwaza. Unaenda Vigwaza. Wewe una ugonjwa wa akili. Huwezi ukakaa unachania visamvu.
Sio ugonjwa wa akili wapi, mimi ni rapa.
Unakaa unachania visamvu. Wewe unakaa unachania visamvu.
Sio visambu mjomba.
Alafu unataka kabisa eti ho naruka tikitaka. Unaenda Vigwaza. Mimi nimegaili sitoki, ila wewe unatoka.
Mjomba, mjomba nisikilize basi. Mjomba no.
Unataka kunipiga? Ah, nipige, nipige.
Nikupiga wapi mjomba wangu? Mimi nakuheshimu mjomba wangu.
Unaenda Vigwaza.
Oh, mjomba, nisikilize basi mjomba. Umeona mimi nilivyokuwa naimba sio kwamba namaanisha yani. Umeona? Poa.